Looking so good.
Cha kwanza kabisa ni wapongeze wa Tanzania kwa maana kwamba wamejitokeza katika kiwango ambacho hatukukitegemea na wameisupport timu yao kwa nguvu kubwa sana. Lakini la pili, wachezaji kwa sababu wamefanya kazi nzuri, wamefunga magoli mengi, lakini pia wameweza kuzuia vizuri mpaka sasa kwamba hawajaruhusu hata goli moja. Ni kitu kizuri cha kujifunza kwa malengo ya nchi yetu kwa baadaye. Lakini kikubwa ni kwamba niwapongeze wachezaji wangu wote pamoja na kucheza vizuri, lakini wamekuwa wakitamani kufanya vizuri zaidi kila wakati. Shida kwenye mpira lazima kuna wakati unamsoma mpinzani wako, unaangalia nguvu zake. Ni kweli mwanzoni walionekana wametuzuia, lakini ni kwa sababu walikuja na plani ya kutuzuia sisi tusiwafunge magoli mengi. Kwa hiyo walikuwa wanahakikisha kwamba kila mtu anakaba mtu wake. Ilitusumbua wakati fulani, lakini kama unavyofahamu baada ya kurudi ndani tumeambiana kwamba hawa wanafanya kitu gani na sisi tukafanya kitu gani kingine. Kwa hiyo tumerudi kweli. Wachezaji wangu first half hawakuwa wakikubali kucheza katika aina yao wachezaji, wakataka kujaribu kufuata wanavyocheza wale wapinzani wetu, lakini kipindi cha pili tumerudi na yetu wachezaji na imekuwa rahisi kwetu. Sitarajii kwa sababu najaribu kujenga utamaduni mpya wa timu yetu, kwa maana kwamba huo ndio utambulisho wetu kwa sasa, na hatukuanza hapa leo, ni tangu mashindano ambayo yamepita. Nahitaji vijana wale wafahamu kwa kina mahitaji ya mfumo ambao wanacheza. Sasa wanacheza vizuri kwa sababu inawezekana hatujapata load kubwa sana kwenye kushambuliwa ili tuweze kuona mapungufu kwenye defense. Lakini kwa maana ya kwamba shape ya timu iko vizuri, tumekuwa na nguvu kubwa kwenye upande wa pembeni ya kiwanja kwa kumtumia Doni na Stumai, na bado wamekuwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo hatuwezi kubadili na uchezaji wakati bado mafanikio yanapatikana. Niwapongeze kwamba wameweza kuelewa vizuri mfumo wanacheza na wanafanya vizuri.